Seats in Jesus' name.
Asanteni sana, mnaweza keti katika jina la Yesu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you can hear my voice, just wave in the air and say hallelujah.
Iwapo unasikia sauti yangu, inua mkono ukaweze kunipungia angani.
We bless the Lord because of who He is
Tunambariki Bwana kwa kuwa yeye ni nani
and because of what He has done in our lives.
na kwa yale ambayo ameyatenda maishani mwetu.
We want to welcome each one of us to this service today.
Taomba kuwakaribisha kila mmoja wetu katika ibada yetu siku ya leo.
This is a new day.
Na hii ni siku mpya,
It is a day that the Lord has made, that we shall rejoice and be glad in it.
ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya, ya kwamba tutaweza kufurahia na kushangilia kwake.
It is not a continuation of yesterday, but it is new, because even His mercies are new every morning.
Si maendelezo ya jana, lakini mpya, kwa sababu hata rehema zake ni mpya kila asubuhi.
He tells us in His word, it is because of His mercies that we are not consumed.
Anatuambia katika neno lake ya kwamba ni kupitia rehema zake hatujaangamizwa, na sisi tuko kwa sababu yeye ndiye, na tunampa Mungu utukufu wote.
And we are because He is. And we give God the glory. Welcome to our service.
Karibuni katika ibada yetu.
I trust that each one of us came expectant
Naamini ya kwamba kila mmoja wenu alikuja akitarajia akapokee kutoka kwa Bwana, ataweze kupokea kutoka kwa Bwana.
to receive from the Lord. To receive from the Lord. Because when God assembles us together,
Manake Mungu anapotukusanya sisi pamoja, kila wakati ana neno kuhusiana na maisha yetu, kuhusiana na hali zetu.
He always have a word concerning our lives, concerning our situation. And we know one unique thing about the Word of God.
Na jambo moja la kipekee tunalolijua kuhusu neno la Mungu, ya kwamba tangu enzi za mwanzo,
Since the days of beginning, the Word of God is creative.
ya kwamba neno la Mungu linaomba,
He says and it becomes.
anasema na inakuwa.
And when He speaks to us, that word creates new life in our lives.
Na anaponena kwetu, hilo neno linajenga uhai mpya maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the next few minutes, we want to get into the word of the Lord.
Kwa muda wa dakika chache ujazo, tutaka kuingia katika neno la Bwana,
And I want to appreciate and honor the servant, our pastor,
na nataka kumheshimu na kwa mtumishi wa Mungu
taking us through the Bible study in the morning.
kuweza kutuelekeza katika mafunzo ya Biblia asubuhi.
It's important that we come for the Bible study
Ni jambo la muhimu sana kuja katika mafunzo ya Biblia, maana
because we grow. We grow in faith.
tunakuwa katika imani.
It is 1 hour.
Ni saa moja,
It is even longer than our service.
hata inakuwa ni wakati mrefu kuliko ibada yetu.
Because in Deliverance Church International,
Maana katika kanisa la ukombozi la kimataifa,
the ultimate authority is the Word of God.
mamlaka ya juu zaidi ni neno la Mungu.
We preach and teach from the Bible.
Tunahubiri na kufundisha kutoka kwa Biblia.
We must be grounded.
Lazima tudhibitike.
Those of us that have been here for long,
Wale ambao wamekuweko hapa kwa muda mrefu, unakumbuka zile altatu.
you remember the 3 R's. We must be rooted.
Lazima tuweze kukita mizizi, lazima tukite mizizi katika neno.
We must be rooted in the Word. In the name of Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
I'm happy about our prayer meeting in the morning.
Nafurahia kwa sababu ya maombi, mikutano ya maombi yetu asubuhi, na najua na nina hakika na kisha nimeweza kukubali
And I know, I am persuaded, I am convinced that miracles will continue being registered in this place.
ya kwamba miujiza itaenda kupatikana mahali hapa.
I said miracles will continue being registered
Miujiza itaenda kupatikana hapa, katika mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo,
in this place, in the name of Jesus Christ. That sicknesses will not frustrate you again.
ya kwamba magonjwa hayatakuhangaisha tena, haitakuwa sehemu yako, haitakuwa katika familia yako, katika jina la Yesu Kristo.
Shall not be your portion. Shall not be in your family. In the name of Jesus Christ. Make a point to come so that as we pray with the scriptures, we are praying from the victory side.
Fanya kusudi kuja, ya kwamba tunapoomba pitia maandiko, tunaomba kutokana na ushindi.
When we are saying that we are uprooting
Tunaposema kwamba tunang'oa mizizi, kila maumivu na magonjwa, kila maumivu na magonjwa
every sickness and every disease, every sickness and every disease that we could have inherited from our forefathers.
ambayo pengine tulirithi toka kwa baba zetu.
That is true.
Huu ni ukweli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, the Bible tells us that when men slept, the enemy came and sowed seeds.
Unajua Biblia inatuambia wakati watu walilala, adui walikuja na wakapanda mbegu.
You have heard about night runners.
Umesikia kuhusu hao watu ambao wanafanya mambo yao usiku, ama ya kwamba wanafanya mambo yao usiku wakati hakuna trafiki.
They exercise at night when there is no much traffic. You don't know what the enemy is doing because we have an enemy.
Hauelewi kina anachokifanya adui, manake tuna adui.
So when we come in the morning and we are saying that we are uprooting, we are uprooting, we are doing it in accordance with the scriptures.
Kwa hivyo tunapofika asubuhi na tunasema kwamba tunang'oa mizizi, tunang'oa mizizi, tunafanya kulingana na maandiko na tunatangaza ya kwamba kile ambacho umeng'oa hakitakuwa tena, hakitakuwa tena katika jina la Yesu Kristo.
And we declare that that which you have uprooted shall not grow again. It shall not grow again in the name of Jesus Christ. You see, in the Bible, we discover there are curses that fly.
Unaona, katika Biblia tunagundua kuna laana zinazopaa.
You remember the story of Joshua?
Unakumbuka hadithi yake Yoshua,
In Joshua chapter number 6.
ni katika mlango wa 6 wa Yoshua.
I I think verse number 26 or somewhere there.
Pale pengine mstari wa 26.
And Joshua says that cursed be the man that rises to build this city again.
Na Yoshua anasema ya kwamba laaniwe mwanadamu ainukae kujenga huu mji tena,
He shall lay the foundation with the firstborn,
ataweka msingi kwa mwanaye mzaliwa wake wa kwanza, na kitinda mimba wake ataweka malango yake.
and with his youngest shall he set up its gates. So this is the servant of God that is pronouncing this.
Huu ni mtumishi wa Mungu anayetangaza haya, anayetangaza haya.
He's pronouncing this. But we see from the scriptures that 500 years later,
Lakini tunaona kutoka kwa maandiko ya kwamba miaka 500 baadaye, miaka 500 baadaye,
500 years later, 500 years later,
miaka 500 baadaye, amen.
praise the Lord. Some of us are 70.
Baadhi ya wengine wetu ni wana miaka 70, pengine wengine wetu wana miaka tuliyo nayo.
Some of us have the age we have. We don't know what our forefathers said.
Hatuelewi walichokisema baba zetu wa kale.
We don't know what was programmed against us.
Hatujui ni nini kilichoratibishwa kuhusiana na maisha yetu.
But when we read from the scriptures that we are redeemed by the blood, we have to keep reinforcing that.
Lakini tunaposoma toka kwa maandiko ya kwamba tumekombolewa na damu, lazima tuendelee kuwezesha hilo, kwa sababu Biblia inatuambia
Because the Bible tells us that there are those things that we have inherited from our forefathers,
ya kwamba kuna hayo mambo tuliyoyarithi toka kwa baba zetu wa kale na si ya uungu, na lazima tutangaze ya kwamba tumekombolewa na damu.
and they are not godly. And we have to declare that we are redeemed by the blood. So when we go, I think, to the book of 1 Kings or 2 Kings,
Kwa hivyo tunapoingia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza wa Pili, kisha tunagundua
then we discover that this that was said by Joshua
ya kwamba haya yaliyonenwa na Yoshua katika Yoshua 6:26
in Joshua 6:26 now happens
sasa inatendeka miaka mingi baadaye, miaka 500 baadaye.
much later, 500 years later. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when we pray,
Kwa hivyo tunapoomba tunamaanisha tunayoyasema.
we mean what we are saying. The Bible tells us that we should be serious in our prayers.
Biblia inatuambia kwamba lazima tuwe na akili katika maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you open 1 Kings chapter number 16,
Katika Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 34.
verse number 34. 1 Kings 16:34.
Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 34.
Praise the Lord. We see that this is what is happening.
Tunaona haya ndiyo yanayofanyika.
And the Bible says that in his days,
Na Biblia inasema ya kwamba katika siku zake pengine hakujua
possibly he never knew that this was pronounced 500 years ago.
ya kwamba hili jambo lilitangazwa miaka 500 iliyopita, na katika siku zake tunakataa siku zetu, tunaharibu kila mambo maovu ambayo inaweza kuwa yametangazwa hata katika kutokuwepo, katika kutokuwepo kwetu, tunayangamiza kwa maombi katika jina la Yesu Kristo.
And in our days, we are nullifying. In our days, we are nullifying every evil thing that may have been pronounced, even in our absence. Even in our absence, we are nullifying them by prayers in the name of Jesus Christ. The Bible says that in his days Hiel built of Bethel built Jericho.
Biblia inasema ya kwamba katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko.
I wish he knew the scriptures.
Naomba Heli angejua maandiko.
I wish he had read from the book of Joshua.
Heli angekuwa amesoma katika kitabu cha Yoshua, angekuwa ameambia wanao kuna laana dhidi ya haya, ya kwamba imeweza kukataliwa katika Yoshua 6:26.
He would have told his sons, there is a curse against this one. It is forbidden in Joshua 6:26. And the Bible says that he laid its foundation with Abiram, his firstborn.
Biblia inasema ya kwamba akatia misingi yake katika kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The firstborn died.
Mzaliwa wake wa kwanza akafa,
And with his youngest son, Segub.
na kisha na kuyaweka malango yake kufiwa na mwana wake mdogo Segubu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Segub also died 500 years later.
Segubu pia akafa miaka 500 baadaye,
And the Bible says that it is according to the word of the Lord,
na Biblia inasema ya kwamba ni sawasawa na neno la Bwana
which he had spoken through Joshua, the son of Nun.
alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
So when we read the scriptures, we learn from our Father.
Kwa hivyo tunaposoma maandiko tunaelewa toka kwa baba zetu
What has he said concerning our situations?
ni nini alichokisema kuhusiana na hali zetu.
When he says that we are blessed, then we have to enforce those blessings.
Anaposema kwamba tumebarikiwa, lazima tuwezeshe hizo baraka, lazima tuwezeshe hizo baraka katika jina la Yesu Kristo.
We have to enforce those blessings in the name of Jesus Christ. So this man, he went through trouble.
Kwa hivyo huyu mtu alipitia
He went through trouble because a word was spoken.
shida kwa sababu neno lilinenwa.
And when we come here with our children and we tell them that we are international,
Na tunapokuja na watoto wetu hapa na tuambia kwamba sisi ni wa kimataifa, wanaona bendera, huenda kwako ni marejesho tu.
and they see the flags, to you it may be a decoration. And how I pray that it is not a decoration for you.
Na naomba ya kwamba isiwe tu ni mambo ya kuboresha,
Because we have read from Genesis chapter number 30,
kwa sababu tumesoma katika Mwanzo 30
how Jacob behaved.
ambavyo Yakobo alifanya mambo.
He had a wicked relative.
Alikuwa na mmoja wa jamii yake muovu, aliitwa mchomba Labani.
He was called Uncle Laban. He switched his salaries many times.
Aliweza kubadilisha mshahara wake mara mingi, na wakati huo anamwambia
And this time he tells him that he will give him all the spotted animals.
natampa wale kondoo walio na doa wote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Jacob, knowing his uncle Laban,
Na Yakobo akimjua baba mjomba wake Labani,
he needed to make sure that that happens.
alitaka kuthibitisha hayo yatatendeka.
And the Bible says in Genesis chapter number 13,
Na katika Mwanzo 30 Biblia inasema mahala ambapo walikuwa wakinyweshwa,
where they were watering, he put striped twigs.
aliweka kijiti chenye mistari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He put striped twigs.
Aliweka kijiti ama tawi, na walipotunga mimba walitoka wakiwa na alama, walitoka wakiwa na alama.
And as they conceived, they came out spotted. They came out spotted. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And as we put these flags here, as we pray for our children, and we declare that they are for signs, wonders, and miracles,
Na tunapoweka bendera hizi hapa, tunapoombea watoto wetu na kutangaza wamejaliwa miujiza na makuu, ya kwamba wao si mashujaa wa kijijini, wao ni wa kimataifa.
that they are not local champions, they are international. As they see this,
Wanapoona haya, Bwana asifiwe.
praise the Lord. Doesn't the Bible tell us, as far as your eyes can see?
Je, Biblia haituambii ya kwamba kulingana na umbali wa macho yako yatakayoona? Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Let me get back to my sermon.
Aha, tutaingia katika ujumbe, lakini naamini nimeweza kumhimiza mmoja ya kwamba mambo yetu si bure.
Bwana asifiwe. But I believe I have encouraged somebody that our prayers are not in vain. When we are saying that any programmed curse, any programmed curse against my family name, I uproot it.
Tunaposema ya kwamba alama yoyote iliyotabishwa, kila laana iliyoratibiwa dhidi ya jina la familia yangu naing'oa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is important.
Ni muhimu hata tunapoombea watoto wetu tunatangaza ya kwamba hakuna maovu yatakaowapata, hamna maovu yatakaowapata katika jina la Yesu Kristo.
Even when we pray for our children, we are declaring that there is no evil that shall befall them. There is no evil that shall befall them. In the name of Jesus Christ. Are you ready to receive the word of the Lord?
Je, mko tayari kulipokea neno la Bwana?
And do you come with your Bibles?
Na je, mlileta Biblia zenu?
Let me see the Bibles in the house.
Wacha nione Biblia tulizo nazo kanisani.
Just lift it up high with a smile.
Ukainua juu kwa tabasamu, familia kwa tabasamu, katika jina la Yesu Kristo.
Come on, family, with a smile. In the name of Jesus Christ. And declare with me, this is my Bible.
This is my Bible.
It is the word of God. And I love it. And this morning, willingly, I open up my heart. I am ready to receive the word. And my life will never, ever be the same again. In Jesus' mighty name. Put it down somewhere and give Jesus Christ a good, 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 good hand clap.
Iweke chini kisha ushangilie Bwana kwa makofi.
Amen. Thank you, Faith. You have given those that did not come with their Bibles a place to point.
Aha, fedha amewezesha wale ambao hawana Biblia mahali wataelekeza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen and amen.
Amen.
Last Sundays, the last two Sundays,
Katika Jumapili mbili zilizopita
we have delved into the book of Acts,
tumeweza kukita pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume
learning about the pillars of the early church.
tukijifundisha kuhusu nguzo za kanisa la mwanzo.
And the Lord has spoken to us.
Na Bwana ametunenea, Bwana ameweza kutunenea, na Bwana ametukumbusha kuhusu maandiko.
The Lord has spoken to us. The Lord has reminded us from the scriptures. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because all scripture is profitable.
Kwa sababu maandiko yote yanafaidi, ni kwa maelezo, kurekebisha, ni kwa kushauri, ili mtu wa Mungu atawezeshwa kabisa, asipungukiwe na chochote kilicho chema.
It's for instruction. It's for correction. It's for instruction that the man of God will be thoroughly equipped, lacking nothing that is good. We discovered from the book of Acts chapter number 2
Tunagundua kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kwamba hili kanisa
that this church, in verse number 42 of Acts chapter number 2,
katika mstari wa 42 ule mlango wa pili
they continued steadfastly.
walidumu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And they did that in the apostles' doctrine.
Na wakafanya hayo katika fundisho la mitume.
We learned about the apostles' doctrine.
Tulijifunza kuhusu mafundisho ya mitume, mafundisho ambayo mitume walisema
Teachings that the apostles said that if any man comes with another gospel that is not this,
ya kwamba iwapo mwanadamu mwingine atakuja kwa injili nyingine kando na hii, ikatai.
reject them. In fact, Paul says in Galatians
Na kwa hakika Paulo katika Wagalatia anasema
that if any other man comes to preach to you any other gospel,
iwapo mtu mwingine atakuja kuhubiria injili nyingine, wacha yeye alaaniwe.
let them be accursed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the apostles' doctrine, we also learned about fellowship.
Kwa hivyo mafundisho ya mitume Pia katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
and in the breaking of bread. And we also did prayers. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we did prayers.
Na tulifanya maombi na tulikuwa na nafasi ya kuomba.
And we had a chance to pray. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then we see in verse number 43
Na katika mstari wa 43 tunaona kuhusu hofu iliyotokea ikaingia kila moyo.
about the fear that came upon every soul. If you read the book of Acts, there are few things that are significant.
Ukisoma Matendo ya Mitume kuna mambo machache yaliyo na umuhimu.
One of them is this fear.
Jambo la kwanza ni hofu hii
The Bible in Acts chapter number 2:43 talks about the fear.
ya kwamba Matendo ya Mitume 2 mstari wa 43 inaongea kuhusu hofu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The fear came upon every soul.
Ya kwamba kila mtu akaingiwa na hofu, na hii ni hali ya kumcha Mungu.
And this is the fear of God. And many wonders and signs were done through the apostles.
Kisha ishara ajabu na nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
If you go to Acts chapter number 5, we know the story of Ananias and Sapphira.
Ukiingia katika Matendo ya Mitume 5 tunaelewa hadithi kuhusu Anania na Safira.
And there was another fear that befell them.
Na pia kuna hofu nyingine iliyowapata
Seeing two members of their church
wakiona washirika wawili wa kanisa lao
collapsing and dying in rapid succession
wakizilai na kufa,
and being buried on the same day
kisha wanazikwa siku ile ile hata bila kufanyia upasuaji wala kuandikisha yaliyotokea.
without postmortem and without an OB. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says that there was again a great fear.
Na kisha Biblia inasema ya kwamba pakawa na hofu nyingi tena, pakawa na hofu nyingi.
There was great fear. I pray that in the name of Jesus Christ, that the fear that shall surround us is the fear of the Lord.
Naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hofu itakayotuzingira ni hofu ya kumcha Mungu, ya kwamba tutaweza kumtambua Mungu,
That we shall be God conscious, remembering that he sent his only son, Jesus Christ,
tukikumbuka ya kwamba alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo akalijenge kanisa lake, akalijenge kanisa lake, na anasema ya kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda.
to build his church, to build his church. And he says that the gates of hell shall never prevail. We discovered that there are few pillars
Tukagundua kwamba kuna nguzo kadha katika kanisa hili la mwanzo, kutoka kuendelea na katika mafundisho, katika ushirika, katika kumega mkate na katika kusali na pia katika kutoa.
in this early church, from continuing and teachings and fellowship and holy communion and in prayers and then in giving. So last Sunday we covered giving.
Kwa hivyo Jumapili iliyopita tulishughulikia kutoa, tuliweza kushughulikia kutoa.
They covered giving. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They gave.
Walitoa, waliuza mali zao
They sold their possessions and delivered among them all
na kisha wakawaganya wote
as anyone had need.
kulingana na kila hitaji la moja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today we want to get into another pillar.
Leo tunataka kushughulikia nguzo nyingine,
And we trust that the Lord shall speak to us in simplicity
na tunaamini Bwana atanena nasi kwa wepesi kwa dakika chache zijazo.
in the next few minutes. We shall read from the book of Acts chapter number 3,
Tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3, tutaanzia mstari wa kwanza hadi wa 10,
from verse number 1 to verse number 10. The Lord has spoken to us this sermon previously,
ya kwamba Bwana ametunenea ujumbe huu hapo awali
and he told us that it shall end in praise.
na akatuelezea kwamba itaisha kwa shangwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a story of a lame man.
Na huyu ni mtu, Bwana asifiwe, ambaye alikuwa kiwete.
Praise the Lord. That was lame. He was lame from birth.
Alikuwa kiwete tangu kuzaliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We shall have a sermon one day.
Tutakuwa na ujumbe siku moja
Wounded from the womb.
kwamba kujeruhiwa toka tumboni. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Wounded from the womb.
Ya kwamba kujeruhiwa toka chupani au tumboni.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible doesn't mince words.
Biblia haimaanishi tu maneno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Every word that is in the scripture
Kila neno lililoko katika maandiko ni la umuhimu na lina faidi.
is relevant and is significant. Jesus had the disciples ask him,
Ya kwamba Yesu akawashikia wanafunzi wakimuuliza, ni nani aliyetenda dhambi?
who sinned? Who sinned?
Nani aliyetenda dhambi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because a man was born blind.
Kwa sababu mmoja alizaliwa kipofu.
And we see here that Peter and John, they are going to the temple at the hour of prayer.
Na tunaona hapa ya kwamba Petro na Yohana wanaingia kanisani mahekaluni saa la maombi, na hii ilikuwa ni saa 9.
And this was the ninth hour.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And they meet a lame man.
Kisha wanapatana na huyu kiwete.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe,
Who was lame from his mother's womb.
ambaye alikuwa na uwete wake tangu kuzaliwa tumboni.
And as we continue with this sermon, I declare that the Holy Spirit will perform an operation in every one of us today, in the name of Jesus Christ, that that stubborn problem
Na tunapoendelea na huu ujumbe, naomba Roho Mtakatifu ya kwamba atafanya operation katika kila mmoja wetu siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hiyo shida inayosumbua, hiyo shida isumbuayo ambayo umeishi nayo, ambayo
that you have lived with, that has been pursuing you from your mother's house, from your father's house, it shall release you today.
imekuandama toka nyumbani pako, kutoka kwa baba yako, itakuachilia leo.
I said it shall release you today in the name of Jesus Christ.
Naomba itakuachilia leo katika jina la Yesu Kristo.
That is not your portion.
That is not your portion.
Hiyo si sehemu yako.
You shall be released.
Utawekwa huru, utaachiliwa.
You shall be released. You know, sometimes we Christians,
Wakati mwingine sisi Wakristo, sijui kama mwajua
we come with expectations that are not scriptural.
ya kwamba tunakuja na matarajio yasiyokuwa katika maandiko.
When we read the Bible, when the Holy Spirit was filling them,
Tunaposoma Biblia, wakati Roho Mtakatifu alikuwa akiwajaa, kwa hakika walikuwa wameketi na ndimi za moto zikatua juu ya kila mmoja wao, zikatua juu ya kila mmoja wao.
in fact, they were seated, and the flames of fire rested upon each one of them. Rested upon each one of them. When the disciples were preaching and there was healing to happen,
Wakati wanafunzi walikuwa wanahubiri na kukawa na uponyaji unaofanyika,
it was not a special healing service.
haikuwa ni ibada special ya uponyaji.
Let not the devil deceive you that you cannot be healed if the pastor have not declared it, it is a healing service.
Wacha ibilisi asikudanganye ya kwamba mchungaji hautapata kupona wakati mchungaji hajatangaza ni ibada ya uponyaji.
Praise the Lord. There were no special services for deliverance, for healing, for miracles.
Bwana asifiwe. Hapakuwa na ibada special kwa ajili ya ukombozi, kwa uponyaji, kwa miujiza.
They continued preaching and miracles happened.
Waliendelea kuhubiri na miujiza ilifanyika, na miujiza ilifanyika.
And miracles happened. And we declare that even in this church, as we praise,
Na tunatangaza ya kwamba hata katika hili kanisa tunaposifu ya kwamba miujiza itafanyika.
miracles shall be happening. I said sicknesses shall be deleted from your bodies in the name of Jesus Christ.
Nasema maumivu yataondolewa mwilini mwenu kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba neno lijapo, kama neno lijavyo, ya kwamba mwili wako utapata nguvu mpya, upako mpya utatua juu yako, na utaondoka nyumbani ukiwa na ushuhuda.
As the word comes, your body shall receive new strength. Fresh anointing shall rest upon you, and you shall go home with a testimony. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this certain man, the Bible says that he was lame from his mother's womb.
Kwa hivyo huyu mtu fulani, Biblia inasema ya kwamba alikuwa kiwete tangu kuzaliwa.
And the fact that he was lame, he needed to be carried.
Na kwa kutokana na ukweli huu ya kwamba alikuwa kiwete, alihitaji kubebwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was carried and he was laid daily at the gates
Alibebwa na kisha akawekwa kila siku kwenye lango
of a temple which is called Beautiful.
la hekalu liliitwa Bora.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
To ask alms for those who entered the temple.
Kuomba fedha kwa wanaoingia hekaluni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now these two, the Bible says it is Peter
Hawa wawili, Biblia inasema ya kwamba ni Petro na Yohana.
and John. James was missing.
Yakobo hakupatikana hapa.
James was missing.
Yakobo hakuwepo.
They were usually the three.
Walikuwa wa kawaida walikuwa watatu, lakini hapa tunaona ni Petro na Yohana, ni Petro na Yohana
But here we see it is Peter and John. It's Peter and John. Those that have attended our series for Bible study,
ambao wameweza kuhudhuria misururu yetu ya mafunzo ya Biblia.
we have been covering the series of Peter.
Tumeweza kuwa tukishughulikia msururu wa Petro wa kwanza,
And we have learned this man called Peter.
na tumejifundisha mengi kuhusu huyu mtu aitwaye Petro.
We have learned from him
Tumeweza kusoma kutoka kwake mambo makuu, hata kwa kile alichoandikia kanisa.
great things, even that which he wrote for the church. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this man was laid at the gate to ask for alms from those who entered.
Kwa hivyo huyu mtu aliwekwa kwenye lango ili aombe fedha kwa wale waliokuwa wakiingia.
And in verse number 3, the Bible says that he saw Peter
Na katika mstari wa 3 Biblia inasema ya kwamba akawaona Petro na Yohana
and John about to go into the temple.
wakiingia hekaluni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And fixing his eyes on him,
Na kisha akimkazia macho Yohana, Petro akasema, tutazame sisi.
with John, Peter said, "Look at us." So he gave them his attention, expecting to receive something from them.
Kwa hivyo akaweza kuangalia akitarajia kupata kitu toka kwa wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then Peter said, "Silver and gold do I not have, but what I have I give to you.
Kisha Petro akasema,
In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk."
Tunasoma mstari wa 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says in verse number 7, he took him by his right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength.
Kisha mstari wa 7 Biblia inasema, akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number one, we say that expectation is the atmosphere for miracles.
Jambo moja tunaona ya kwamba hali ya kutarajia ni anga ya miujiza.
You must be expectant.
Lazima uwe unatarajia, lazima utarajie ya kwamba huyu mtu alitarajia, alitazama kwa kutarajia ya kwamba mwanamke aliyevuja damu alikuwa anatarajia, akasema ndani ya moyo wake, katika moyo wake akasema, iwapo tu nitaguza pinde la vazi lake, iwapo tu nitaguza pinde la vazi lake, swala langu litashughulikiwa, hali yangu itapona.
You must be expectant. This man was expectant. He looked with expectation. The woman with the issue of blood, she had an expectation. And she said within herself, that if only I would touch the hem of his garment, if only I would touch the hem of his garment, and my issue would be sorted. My issue would be sorted. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this man, the Bible tells us even his age somewhere.
Kwa hivyo mtu huyu Biblia hata inatuelezea mahali fulani umri wake.
He is about 40 years of age.
Alikuwa pengine na umri wa miaka 40.
How many of us know carrying a man of 40 years is not very easy?
Ni wangapi wetu wanajua kumbeba mtu wa miaka 40 si jambo rahisi?
You have carried a child of 40 weeks,
Umebeba mtoto wa majuma 40, miezi miwili ama mwaka moja.
of 2 months, of 1 year. But there comes a time when he is at 3 years or 4 years, you don't want to put him in at your back because the weights have grown.
Lakini wakati unafika umri wa miaka 3 ama miaka 4, hautaki kumbeba mgongoni kwa sababu uzito umeongezeka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How much more of this man, that he was being carried daily and he's aged 40.
Itakuwa zaidi kiasi gani kwa huyu mtu ambaye kila siku alibebwa na alikuwa na umri wa miaka 40.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But this day, his miracle was happening.
Lakini siku hii muujiza wake ulifanyika.
His miracle was happening.
Muujiza wake ulikuwa ukifanyika.
And today you came.
Na leo ulikuja, nimekuja nikukumbushe ya kwamba muujiza wako unafanyika leo.
I came to remind you, your miracle is happening today. I said your miracle is happening today.
Muujiza wako unafanyika leo.
It doesn't matter for how long it has taken. It doesn't matter for how long it has taken.
Haijalishi muda uliochukua. Haijalishi muda aliochukua, lakini alisikia neno la Bwana.
But we have the word of the Lord. We have the word of the Lord.
Tuna neno la Bwana.
We have the word of the Lord.
Tunalo neno la Bwana.
So our sermon title today, about pillars of the early church.
Kwa hivyo kichwa cha ujumbe wetu leo kuhusu nguzo za kanisa la mwanzo
Today is about the hand that lifts.
ni ya kwamba mkono unaoinua, mkono uinuao.
The hand that lifts. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We must become God's instruments for healing and restoration.
Lazima tuwe vyombo vya Mungu vya uponyaji na urejesho, vya uponyaji na urejesho.
For healing and restoration. From the story that we have read, we have discovered a few things.
Kutokana na hadithi ambayo tumesoma, tumegundua mambo machache ya kwamba kanisa la mwanzo haikuwa tu ni kusanyiko la waumini,
That the early church was not just a gathering of believers. It was church that was filled with the Holy Spirit and marked by the power of God.
ni kanisa lililojazwa na Roho Mtakatifu na likajaliwa na nguvu za Mungu.
Wherever these apostles went,
Popote hawa mitume walienda, maisha yalibadilishwa, maisha yalibadilishwa.
lives were transformed. Lives were transformed. And we declare here that every person that steps in here, their lives shall be transformed.
Na tunatangaza hapa ya kwamba kila mtu akanyagae hapa, maisha yake yatabadilishwa, maisha yao yatabadilishwa tunapotangaza na kwamba maisha yangu haitabaki tena tena kamwe ya kale tena.
I say their lives shall be transformed. As we declare, and my life will never, ever be the same again. That will be a reality.
Huo utakuwa ni ukweli, sio hali tu ya kusema.
It is not just a cliche that we pronounce as Deliverance Church family.
Tunatangaza kama kanisa la ukombozi ni kukiri kuliko na imani.
It is a confession of faith. Because we know that confession brings possession.
Manake tunaelewa kwamba kukiri kunaleta kupokea, na nakataa kuja hapa kila Jumapili na kisha maisha yangu yanabaki ya kale.
And I refuse to be coming here every Sunday and my life remain the same. I refuse that. I must encounter the power of God.
Nakataa hayo. Lazima nipatane na nguvu za Mungu.
I come with expectation.
Nakuja nikitarajia, naja nikitarajia ya kwamba leo ndio siku yangu, ya kwamba leo Bwana atafanya jambo maishani mwangu na maisha yangu yatabadilika kabisa katika jina la Yesu Kristo.
I come with expectation that today is my day. That today the Lord will do something in my life. And my life will never be the same again. In the name of Jesus Christ. This man aged 40, he was carried to the Beautiful Gate
Huyu mtu aliye na umri wa miaka 40 alibebwa kwenye lango la hekalu akaombe.
to beg. You can imagine that situation.
Na unaweza tafakari hilo jambo.
This is an old man.
Huyu mtu mkongwe, ya kwamba lango laitwa lango nzuri,
The gate is called Beautiful. And he is the only odd one out.
na ni yeye tu alikuwa wa tofauti.
He is at the gate, not as an usher, not as a security,
Yuko pale langoni, sio kama mwelekezi, si mtu wa kuweka ulinzi, si kama mtu wa itifaki, lakini yuko pale kuomba.
not as protocol, but there to beg. His condition became his identity.
Hali yake ikawa kitambulisho chake, na kila mtu
And everybody accepted that that is his story.
alikubalia kwamba hiyo ndio Yake ya kwamba hivyo ndivyo maisha yake yanapaswa kuwa, kwa sababu wamemuona miaka mingi, wamemuona miaka mingi katika hali hiyo, na sasa wameweza kujua hata huyu amekuwa hivyo.
That that is how his life should be. Because they have seen him many years. They have seen him many years in that condition. Until now they know this one is usually like that. I declare from today, every stubborn problem that has given you a false identity, we are breaking it from today.
Natangaza kuanzia leo, kila shida inayotambulisha ambayo imekupa kitambulisho cha uongo, tunaivunja kuanzia leo.
I said we are breaking it from today.
Nasema tunaivunja kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Everything that people have seen in you,
Kila kitu ambacho watu wameona kwako na kufikiria kwamba hautatoka pale,
and they think that you cannot come out of it, because you have been in that for too long,
kwa sababu umekawia pale kwa muda mrefu, hata wamezoea.
until they are used to it. I declare from today, I declare from today, that that shall not be your portion.
Natangaza kuanzia leo, natangaza kuanzia leo, hiyo haitakuwa sehemu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. And today, just as Peter was going there,
Na leo kama vile Petro alivyokuwa anaenda pale, hakumuona mwombaji, hakuona mtu anayeomba.
he didn't see a beggar. He didn't see a beggar. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He saw somebody. He saw somebody whose life could be changed by Jesus Christ.
Aliona mtu ambaye maisha yake yangebadilishwa na Yesu Kristo, na Yesu Kristo.
By Jesus Christ. And today, I'm seeing people that are being blessed by Jesus Christ.
Na leo naona watu ambao wanabarikiwa na Yesu Kristo.
Today, I'm seeing people that are going to the next levels by the name of Jesus Christ.
Leo naona watu ambao wanaingia awamu nyingine kupitia jina la Yesu Kristo.
Today, I'm seeing people that are healed from every form of sickness and disease.
Leo naona watu ambao wameponywa tokana na maumivu na magonjwa.
I am seeing people here that shall live to 80 years, to 90 years, to 100 years in the name of Jesus Christ.
Naona watu hapa ambao wataishi katika miaka 80, katika miaka 90, katika miaka 100, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. What do you see about yourself?
Unaona nini kuhusu wewe mwenyewe?
What do you see about yourself?
Unaona nini kuhusu wewe mwenyewe?
What do you see about yourself?
Unaona nini kuhusu wewe mwenyewe?
It doesn't matter what they said concerning you.
Haijalishi walioyasema kukuhusu.
Oh, that one is usually sickly.
Aha, kawaida huyo anakuwa na mgonjwa tu.
We refuse those labels.
Tunakataa vitambulisho hivyo, hizo ishara twazikataa.
We refuse those labels. It doesn't matter who gave us those labels.
Haijalishi ni nani alitupa hayo majina, tunayakataa.
We refuse them. There is a man in the Bible that is called Jabez.
Kuna mtu katika Biblia aitwaye Yabezi.
His children are innocent.
Watoto hawajui, hawana makosa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the mother gives that child a label.
Lakini mama anampa huyo mtoto kitambulisho, uchungu, uchungu.
Pain. Pain. And he came at one point and it changed the history in the Bible.
Na ikafika wakati mmoja na ikabadilisha historia katika Biblia.
If you read in First Chronicles, it says, and Jabez was more honorable
Katika Mambo ya Nyakati wa kwanza ukisoma ya kwamba Yabezi akawa kuheshimika kwa sababu aliliita jina la Bwana.
because he called upon the name of the Lord. He knew that he was called pain, but he discovered God has a better plan for me.
Alielewa anaitwa uchungu, lakini akagundua ya kwamba Mungu ana mpango mwema kwangu.
God has a better plan for me.
Mungu ana mpango mwema kwangu.
My mother may have called me this.
Huenda mama yangu aliniita haya, nimeweza kuumizwa tangu utotoni, lakini hiyo si sehemu yangu, hiyo si sehemu yangu.
I have been wounded from the womb, but that is not my portion. That is not my portion. He called upon the name of the Lord and he was blessed.
Akaliita jina la Bwana na akabarikiwa, akabarikiwa.
He was blessed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this man
Kwa hivyo mtu huyo
was taken at the gate
alipelekwa pale langoni akaombe, akaombe.
to beg, to beg. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Maybe everybody accepted him the way he was, the way he was.
Pengine kila mtu alimkubali jinsi alivyokuwa, jinsi alivyokuwa,
But God never accepts what people have settled for.
lakini Mungu hakubali kile ambacho watu wamekubaliana nacho, walichokubaliana nacho watu.
What people have settled for. We sing a song that we shall never settle for less.
Tunaimba wimbo ya kwamba hatutaridhika kwa machache, hatutaridhika na machache, maana tunajua tunayemwamini, tunamjua tunayemwamini kwa jina la Yesu Kristo.
We shall never settle for less. Because we know whom we believe in. We know whom we believe in. In the name of Jesus Christ. And even today, even today, people may not be physically lame,
Na hata siku ya leo, hata siku ya leo watu huenda wasiwe na uwete wa unaoonekana, lakini huenda ulikuja leo ya kwamba Bwana alikuelekeza uje hapa, Bwana alikuamrisha uje hapa,
but it could be that you came today, that the Lord ordered you to come here. The Lord ordered you to come here. But you are held down by a situation
lakini unavutwa chini na hali ambayo imekawia kwa miaka, ambayo imebaki kwa miaka, pengine ni kung'ang'ana ambako umekuwa nao tangu ndoa yako ifanyike, ama tangu uliweza kuhitimu, ama tangu watoto wako walijiunga na shule ya upili, ama tangu wazaliwa wako kitinda mimba wako,
that have lasted for years. That have lasted for years. Maybe it is a struggle that you have dealing with since marriage, or since you graduated, or since your children went to high school, or since your last born, or since your last trip to your village,
ama pengine tangu kuzuru kwako kwa mwisho pale kijijini, kisha ukarudi
and you came back and you still struggling with the situation.
na ungali unang'ang'ana na hiyo hali.
It could be that you are here and you have received a painful diagnosis.
Pengine uko hapa na pengine umeweza kupokea maelezo kuhusu maumivu machungu.
We are glad that you are here. We are glad that you are here because today you are a candidate for testimony.
Tunafurahia kwamba uko hapa. Tunafurahia uko hapa kwa sababu leo ya kwamba wewe mtahiniwa wa ushuhuda.
The Lord is in this place.
Bwana yu mahali hapa.
I said the Lord is in this place, and he shall deal with your situation with finality in the name of Jesus Christ.
Nasema Bwana yu mahali hapa na atashughulikia jambo lako kwa hali ya ukamilifu katika jina la Yesu Kristo.
Because the same Jesus who lifted the lame man
Kwa sababu yule Yesu ambaye alimwokoa yule kiwete kwenye lango lililoitwa Bora,
at the gate called Beautiful, he is the same Jesus that is here today.
ndiye Yesu aliyeko hapa,
He is the same yesterday, today, and forever.
ndiye yule jana, leo na hata milele, na yeye habadiliki, ambaye habadiliki, angali anainua watu leo, angali anainua watu leo.
And he changes not. And he changes not. He is still lifting people today. He is still lifting people today. And today I declare, may he lift you up from that situation.
Na leo ninatangaza akuinue kutokana na hiyo hali leo, akuinue kutoka kwa hiyo hali katika jina la Yesu Kristo.
May he lift you up from that situation. In the name of Jesus Christ. He said he'll build his church.
Akasema atajenga kanisa lake,
And if this early church, it happened, he's still in the business of building.
na iwapo hili kanisa la kwanza ilifanyika, yungali katika shughuli za kujenga. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Forget about the Gen Zs that say that wamependwa na fundi wa mbao.
Wasahau wale wajenzi.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Our God is a master builder.
Mungu wetu ndiye mjenzi mkuu, hatumfananishi na yule seremala.
We don't equate him to a fundi wa mbao.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We are living stones.
Ya kwamba sisi ni mawe yaliyo hai, sisi ni mawe yaliyo hai, sisi si mbao.
We are living stones. We are not wood. In fact, the Bible tells us that now that the foundation has been laid,
Kwa hakika Biblia inatuambia ya kwamba kwa sababu msingi umewekwa,
let each one of us be very careful
wacha kila mmoja awe makini
of the materials he uses to build on it.
kwa mambo ama na vitu atakavyovitumia katika kujenga pale.
Lift your hand and say, Mimi si mbao.
Aha, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know the devil.
Najua
The devil is foolish.
Ibilisi ni mpumbavu.
Praise the Lord.
Amen.
He wants to cheat everybody
Anataka kumdanganya kila mtu
and reduce the powers of our Lord Jesus Christ
na kisha apunguze nguvu za Bwana Yesu Kristo,
so that we see like he's not as powerful.
na ili tuweze kuona kana kwamba si mwenye nguvu.
It is Jesus that said he's building his church.
Ni Yesu aliyesema analijenga kanisa lake, analijenga kanisa lake.
He's building his church. And these things that happened, they are still happening today because his power is still at work.
Na haya mambo yaliyofanyika yangali yanafanyika hata leo, kwa sababu nguvu zake zi kazini, nguvu zake zi kazini.
His power is still at work. So several things happened in the scripture that we have read.
Kwa hivyo mambo kadhaa yalifanyika katika maandiko tuliyosoma.
Number one, we see that faith spoke before the miracle.
Jambo la kwanza tunaona ya kwamba imani ilinena kabla ya miujiza.
Faith spoke before the miracle.
Imani ilinena ikatangulia miujiza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Peter said,
Ya kwamba Petro akasema, Bwana asifiwe.
praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We see from the scriptures, Peter spoke twice.
Tunaona kutoka kwa maandiko ya kwamba Petro aliongea maradufu.
He said, look at us.
Akasema tutazame sisi.
And this person gave his attention.
Na yule mtu akawa amewakazia macho.
His expectation was raised.
Kutarajia kwake kuliinuliwa.
And everybody that has come here, I declare,
Na kila mtu aliyekuja hapa, natangaza,
may you receive the word from the Lord. May you receive the word from the Lord.
upokee neno toka kwa Bwana. Upokee neno toka kwa Bwana.
May that word increase an expectation in you.
Naomba hilo neno kuongeza kutarajia ndani yako, kujenge imani ndani yako ambao utabadilisha maisha yako.
Build a faith in you that will transform your life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And as you give your attention to the word,
Na unapoweza kutazama kusikiliza neno, kisha Petro
then Peter said, he said, silver and gold do I not have,
akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa.
but what I do have I give to you. In the name of Jesus Christ of Nazareth,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
rise up and walk. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Peter spoke before miracle happened.
Petro aliongea kabla ya muujiza kufanyika.
He declared, in the name of Jesus Christ, rise up and walk.
Alitangaza katika jina la Yesu Kristo, inuka na uondoke.
He spoke before the miracle happened.
Akanena Kabla ya muujiza kufanyika, ya kwamba imani haiongei kulingana na hali.
Faith does not speak according to circumstances. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Faith speaks according to God's word.
Imani huongea kulingana na neno la Mungu.
Faith speaks according to God's word.
Imani huongea kulingana na neno la Mungu.
When we say that we speak faith fluently,
Tunaposema tunaongea imani bila kusita, ni kwa sababu tuelewa tunanena kulingana na neno la Mungu.
it's because we know we are speaking in according to the word of God. Without faith, we can never please God.
Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu, hatutampendeza Mungu.
We cannot please God. It is impossible to please God.
Itakuwa haitawezekana kumpendeza Mungu.
And today I declare,
Na leo natangaza kulingana na neno la Mungu ambalo nasema kupitia mijeledi Yesu Kristo tulipona.
in accordance to God's word, that says by the stripes of Jesus, we were healed. I declare upon every person that is here, may you receive total healing.
Natangazia kila mmoja aliyeko hapa ukapokea uponyaji kamili.
Good health is your portion.
Afya njema ni maisha sehemu yako.
Sickness and diseases shall not be your portion.
Maumivu na magonjwa hayatakuwa sehemu yako.
In the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu Kristo.
Every evil spirit that causes diseases, sicknesses, and infirmities
Kila roho mwovu anayesababisha laana na ulemavu
is rebuked out of every person in this place.
amekemewa toka kwa kila mtu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Even when you are seated there, even when you are seated there, every evil spirit of arthritis, we rebuke it.
Hata wakati umeketi pale, hata ukiwa umeketi pale, kila roho mbovu wa arthritis tumekemea, ondoka katika jina la Yesu.
Disappear in Jesus' name. Every evil spirit of blood pressure, we rebuke you in Jesus' name.
Roho mwovu wa damu ya shinikizo tunakemea katika jina la Yesu.
Release the people of God.
Achilia watu wa Mungu.
Every evil spirit of diabetes, release the people of God in the name of Jesus Christ.
Kila roho mchafu wa kisukari, achilia watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Every evil spirit of any form of cancer, who are you?
Kila roho mchafu wa kila aina ya saratani, wewe ni nani?
We rebuke you in Jesus' name.
Tunakukemea katika jina la Yesu.
These people are marked by the blood of Jesus.
Watu hao wamejaliwa na damu ya Yesu Kristo, wamejaliwa ama wametambuliwa na damu ya Yesu Kristo.
They are marked by the blood of Jesus. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because faith speaks in accordance to God's word.
Kwa sababu imani inanena kulingana na neno la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God said, let there be light.
Mungu akasema wacha pawe na nuru.
He spoke that even before light appeared.
Alisema ama alitangulia kusema hayo kabla mwangaza uje.
We are children of our Father.
Sisi ni watoto wa baba yetu, tunaweza fanya kile ambacho baba yetu anafanya.
We can only do what our Father does. Jesus said, greater things than the ones I have done
Yesu akasema ya kwamba mambo makuu zaidi ya yale niliyofanya pia nanyi mtayafanya, nanyi pia mtayafanya.
shall you also do. Shall you also do. And by the authority in the name of Jesus, I declare permanent health upon every member in this congregation.
Na kwa mamlaka katika jina la Yesu natangaza uponaji, afya njema juu ya kila mmoja katika makutano haya, afya njema, maisha marefu, ufanisi, ustawi,
Good health, long life, success, prosperity. Every evil thing that has been pursuing you from your mother's womb, I break it out.
kila jambo lililo ovu ambalo limekuandama toka tumboni mwa mama yako, naivuja leo, naivuja kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
I break it from today in the name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. Our confession agrees with God's promises.
Kukiri kwetu kuna kubaliana na ahadi za Mungu.
He said, by the stripes you are healed.
Alisema kwa mijeledi mmeponywa.
I am the Lord that healeth thee.
Mimi ni Bwana anayekuponya, ya kwamba nilituma neno langu na likaponya yote, magonjwa yako yote.
I send my word and healed all your diseases. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today in the morning, when we were covering our prayer session,
Leo asubuhi tulipokuwa tukiendelea na kipindi chetu cha maombi, Roho Mtakatifu wa Mungu alituelekeza katika kuombea maumivu na magonjwa.
the Spirit of the Lord led us towards praying against sicknesses and diseases. We don't share our notes.
Aha, ya kwamba hatubadama, hatuelezani, hatushauriani.
Praise the Lord. When we invite you to preach, we'll not give you a topic.
Tunapokaribisha kuhubiri, hatutakupa kichwa,
We tell you, you prayerfully prepare.
tutakwambia kupitia maombi jiandae. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Because the Spirit is the same.
Kwa sababu roho ni moja, roho ni moja.
The Spirit is the same. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And there is that which He is commanding us to do.
Na kuna yale ambayo anatuamuru tuyafanye, anatuamuru tufanye.
He commanding us to do. Jesus, He called Lazarus out even before he came out of tomb.
Yesu akamwita Lazaro hata kabla hajatoka kaburini, alimwambia Lazaro, kwa sababu imani inanena kabla ya muujiza.
He said, Lazarus, because faith speaks before the miracle. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today we speak to you before your miracle.
Na leo tawanenea nyinyi kabla ya muujiza wako katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kuinuka, ukaweze kustawi.
In the name of Jesus Christ, may you rise up. May you excel. That which has tied you down for long, may it release you from today.
Kile ambacho kimekufunga pale chini kwa muda mrefu kikuachilia leo, kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Second thing that happened, Peter took him by the right hand.
Jambo la pili lililofanyika ya kwamba Petro akamshika kwa mkono wa kuume.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, Peter took him by the right hand
Biblia inasema Petro akamshika kwa mkono wa kuume akamuinua.
and lifted him up. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We see those words in the scriptures.
Tunaona maneno hayo katika maandiko.
Peter Became an instrument through whom Christ ministered healing.
Ya kwamba Petro akawa chombo ambako kupitia yeye Yesu Kristo alieneza uponyaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The right hand in scriptures
Ya kwamba mkono wa kuume katika maandiko
is a picture of God's intervention.
ni taswira ya Mungu kuingilia. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And today, we are not trusting in human hands.
Na leo hatuamini katika mkono wa mwanadamu,
We are trusting in the mighty hand of God.
tunaamini katika mkono mkuu wa Mungu,
In his righteous mighty right hand.
katika mkono wake wa haki wa kuume.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So what does the hand represent?
Kwa hivyo mkono waashiria nini?
Praise the Lord. The right hand represents strength and power.
Bwana asifiwe. Mkono wa kuume unawakilisha nguvu na uwezo, nguvu na uwezo.
Strength and power. Somebody say strength.
Mmoja aseme nguvu, mmoja aseme uwezo, aseme uwezo.
Somebody say power. Somebody say power. Tunataka power.
Amen.
Praise the Lord. I now know which part you belong to. Praise the Lord.
Amen.
In Isaiah 41 verse number 10,
Katika kitabu cha Isaia 41:10,
the Lord says,
Bwana anasema,
I am with you.
ni pamoja nanyi,
Do not be dismayed, for I am your God.
ya kwamba msiogope, maana mimi ni Mungu wenu, nitawapa nguvu.
I will strengthen you. Yes, I will help you.
Ni kweli, nitakusaidia, nitakushika
I will uphold you with my righteous right hand.
kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
I don't know how many came today here with an expectation to be upheld by God with his righteous right hand.
Sijui ni wangapi walikuja hapa leo kwa kutarajia ya kwamba watashikwa na Mungu kwa mkono wake wa kuume wa haki, lakini mmoja ni mimi, ni mmoja wao.
But I am one of them. I am one of them. By myself, I cannot make it.
Kwangu mimi peke yangu sitaweza.
I need that.
Nahitaji nahitaji msaada wa Mungu, nahitaji kuinuliwa na mkono wa kuume wa haki wa Mungu.
I need the help of God. I need to be upheld with God's righteous right hand. In our home church on Wednesday, we read from Luke chapter number, from Psalms 18.
Katika shirika letu la nyumbani tulisoma kitabu cha Zaburi 18.
Forget about Luke. I love Luke. So Psalms 18.
Ni katika Zaburi 18.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The first verse, that I will love you, O Lord,
Mstari wa kwanza, ya kwamba nitakupenda e Bwana,
my strength, my strength, my strength.
nguvu zangu, e nguvu zangu, e nguvu zangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This man had never walked.
Mtu huyu hakuwa ametembea tena.
This man had never walked.
Huyu mtu hakuwahi kutembea.
He needed divine strength.
Alihitaji nguvu za kiungu.
Divine strength.
Alihitaji nguvu za kiungu.
And that is what I declare upon your life today.
Na hayo ndio nakutangazia maishani mwako siku ya leo.
May you receive divine strength to excel where you have never excelled for all those years.
Upokee nguvu za kiungu kustawi mahali ulishindwa kwa miaka hiyo yote, ukaweze kuendelea katika hilo eneo ambapo haukuweza kustawi kwa miaka mingi, katika jina la Yesu Kristo.
To prosper in that area you have never prospered in the last many years. In the name of Jesus Christ. It is strength and power.
Ni katika nguvu na uwezo, nguvu na uwezo.
It is strength and power. And I declare today, may the Lord uphold you with his righteous right hand.
Na kutangazia leo ya kwamba Bwana akushike kwa mkono wake wa kuume wa haki, kwa mkono wake wa kuume wa haki, katika jina la Yesu Kristo.
With his righteous right hand. In the name of Jesus Christ. Our God specializes in those impossible situations.
Ya kwamba Mungu wetu anakuwa bora katika hali hizo zisizowezekana.
God strengthened what had never worked.
Ya kwamba Mungu aliwezesha kile ambacho hakikuwa kimetendeka, kile ambacho hakikuwa kimetendeka.
What had never worked. I don't know what has never worked in your life.
Sijui ni jambo gani halijafanyika maishani mwako.
I don't know that one thing that you always plead.
Sijui jambo hilo moja ambalo umeomba, Eh Bwana, hili jambo halijawezekana.
Oh Lord, this one has never worked. Oh Lord, these drugs don't seem to work.
Eh Bwana, ya kwamba dawa hizi hazifanyi.
Oh Lord, this career doesn't seem to work.
Eh Bwana, ya kwamba hii taaluma haifanyi.
We have a good news from the Father.
Tuna ujumbe mzuri kutoka kwa Baba ya kwamba anakuwa special katika kuwezesha, anakuwa special katika kuwezesha, ya kwamba mkono wake wa kuume wa haki una nguvu.
He specializes in strengthening. He specializes in strengthening. His righteous right hand is strong. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today, I declare, may the Lord strengthen any weak body today.
Na leo natangaza Bwana akuwezeshe kila mwili ulio dhaifu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord strengthen every weak family.
Bwana awezeshe kila familia iliyo dhaifu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord strengthen every weak marriage here.
Ya kwamba Bwana awezeshe kila ndoa iliyo dhaifu hapa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord strengthen every weak business that is represented here.
Na Bwana awezeshe kila biashara iliyo dhaifu ambayo imewakilishwa hapa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord Strengthen every weak faith.
Bwana awezeshe kila imani dhaifu, kila imani iliyo dhaifu, Bwana akaiwezeshe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Every weak faith. May the Lord strengthen in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. And may the Lord strengthen every weak heart.
Na Bwana awezeshe kila moyo ulio dhaifu, kila moyo ulio dhaifu.
Every weak heart. It could be that you even came today and you are even contemplating, should I go, should I not?
Huenda hata pengine ulikuja leo na hata unawaza, je, niende nisiende?
I'm glad you came.
Nashukuru ulikuja.
Don't listen to the whispers of the enemy who wants to keep you suppressed.
Usisikilize minong'onozo ya adui ambaye ataendelea kufinya chini.
Even this lame man, even that day, they took him.
Hata huyu kiwete, hata hiyo siku
They took him there. What if they were tired?
walimpeleka pale, na kama wangechoka leo hatutampeleka. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. They could have missed his miracle.
Pengine wangekosa muujiza wake, angeukosa muujiza wake, lakini waliendelea kumbeba miaka 40 katika umri, na wakawa wanambeba pale.
Could have missed his miracle. But they still carried him. 40 years of age. And they took him there. Now that you came, the Lord is strengthening you.
Na kwa sababu ulikuja, Bwana anakuwezesha kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. And we declare every sickness to die from its roots.
Na tunatangaza kila ugonjwa ufe toka mizizini kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Every hidden disease, every chronic pain, every disease hiding in your body, waiting to manifest when you have received some monies, we command it to die from its roots.
Kila ugonjwa uliofichika, kila uchungu kali, kila ugonjwa unaojificha mwilini mwako unasubiri ukajidhihirishe. Unapopokea pesa, tunauamurisha ufe toka mizizini katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. May you receive divine strength from today.
Ukapate nguvu za kiungu leo, hata ukiwa umeketi, upokee nguvu za kiungu.
Even when you are seated, may you receive divine strength. Let every weak organ in your body
Kila kiungo kilicho dhaifu mwilini mwako kiweze kutenda kazi tena, kitende kazi tena.
function again. Function again. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He took him by his right hand.
Akamshika kwa mkono wake wa kuume.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
His right hand, and lifted him up.
Mkono wa kuume, kisha akamsimamisha.
I am a candidate.
Mimi mtahiniwa, natamani kuinuliwa, kwa sababu wale ambapo Bwana anainua hakuna mwanadamu atakayeshusha, hakuna mwanadamu atakayeshusha.
I desire to be lifted up. Because where the Lord lifts, no man can pull down. No man can pull down. I cannot go down after the Lord has lifted me up.
Sisi itashushika baada ya Bwana kuniinua, ya kwamba upokee msaada katika jina la Yesu Kristo.
May you receive help in Jesus' name. The right hand represents authority.
Mkono wa kuume unaashiria mamlaka.
Jesus said in his words, all authority have been given to me.
Yesu akasema katika neno lake, mamlaka yote nimepatiwa mimi, mamlaka yote ni yote nimepewa mimi.
All authority has been given to me. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The right hand represents authority.
Mkono wa kuume unaashiria mamlaka.
You see, Peter
Unamwona Petro
did not become a beggar.
hakuwa mtu wa kuomba.
He did not become a beggar.
Yeye hakutokea wa kuomba.
He was authoritative.
Alitumia mamlaka.
He commanded. He said, silver and gold I don't have.
Aliamuru. Alisema dhahabu na fedha, fedha na dhahabu sina.
You can almost hear him shouting these words.
Hata pengine unaenda kufika kiwango cha kusikia kipasa sauti.
Because he says that what I do have, I give you.
Anasema lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
And there is a full column.
Kisha tunaweka kituo na nukta pale.
I don't know whether it is me alone
Na sijui kama ni mimi peke yangu
that if I start reading that other part,
ya kwamba nikianza kusoma kipengele hicho kingine
I'll add some volume and vigor.
nitaweza kuongeza sauti na nguvu.
Do you think he was whispering?
Unafikiria alikuwa tu anasema kwa sauti ya chini?
In the name of Jesus.
Aha.
Praise the Lord.
Amen.
He commanded, in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
Aliamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka na uondoke, inuka na uende.
Rise up and walk. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And even today,
Na hata leo ya kwamba waumini wahuduma wa kanisa, Bwana asifiwe,
the church ministers. Praise the Lord. The church ministers under the authority of Jesus Christ.
ya kwamba wahuduma wanahudumu chini ya mamlaka Yesu.
The church under the authority of Jesus Christ.
Kanisa linahudumu chini ya mamlaka yake Yesu Kristo.
And by the authority of Jesus Christ, and by the authority of Jesus Christ, we command every spirit of infirmity to leave you, to leave you.
Na kutokana na mamlaka ya Yesu Kristo, na kutokana na mamlaka ya Yesu Kristo, tunaamuru kila roho wa ulemavu ukuondoke, ukuache, ya kwamba ndio utakaye kuwa kuelezea familia hata jamaa zako, kwa jina la Yesu Kristo, kusababisha uponyaji utokee kwa jina la Yesu.
You shall be the point of contact, even to your family, even to your relatives, in the name of Jesus Christ, to cause healing to appear in Jesus' name. Every oppression and addiction, every curse, every chain we command it to break now in the name of Jesus Christ.
Kila kufinywa na hata kulewa, kila laana, Kila mnyororo tunauamuru uvunjike leo katika jina la Yesu Kristo.
The right hand represents covenant.
Ya kwamba mkono wa kuume unawakilisha agano, unawakilisha agano.
Covenant. We greet each other with the right hand.
Tunasalimiana kwa mkono wa kuume.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we minister because there is a covenant that has been established
Na kisha tunahudumu kwa sababu kuna agano lililowekwa na damu ya Yesu Kristo, damu yake Yesu Kristo ambayo imeweza kuweka muhuri kwenye agano.
by the blood of Jesus Christ. The blood of Jesus Christ that has sealed our covenant. That blood still heals.
Damu hiyo ingali inaponya, hiyo damu ingali inarejesha, na hiyo damu ingali inakomboa,
That blood still restores. That blood still redeems. That blood still delivers.
na hiyo damu ingali inaleta ukombozi.
And by that blood, we cancel every generational curse.
Na kupitia hiyo damu tunavunja kila laana ya kizazi.
If there be any word that was pronounced against you, or your name, or your children, we nullify it by the blood of Jesus.
Iwapo kuna neno lililonenwa dhidi yako ama jina lako ama watoto wako, tunaliharibu kwa damu ya Yesu Kristo.
If there was any inherited sickness or disease, we redeem you, not with corruptible things, but with the blood of Jesus Christ.
Iwapo kulikuwa na urithi, maumivu na magonjwa, tunakukomboa si kwa vitu vinavyoharibika, bali kwa damu ya Yesu Kristo.
You are not a candidate of doctors asking you,
Ya kwamba wewe si mtahiniwa wa madaktari kukuuliza wewe,
did your grandfather suffer on this one?
je, babu yako alikuwa anaugua huu ugonjwa?
You are a new creation.
Wewe ni kizazi umekombolewa toka kwa hayo.
You have been redeemed from that. Every programmed curse, we break it today in the name of Jesus Christ, because we are in a new covenant.
Kila laana iliyoratibiwa tunaivunja leo katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tumeingia katika agano jipya.
We are in a new covenant in the name of Jesus Christ.
Tumeingia katika agano jipya katika jina la Yesu Kristo.
The right hand represents victory.
Ya kwamba mkono wa kuume unaashiria ushindi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. When you watch the World Cup
Unapotazama hiyo michezo ya ulimwengu na timu unayoipenda inashinda,
and your favorite team wins, most probably you raise your right hand
huenda pengine wewe unainua ama unanyanyua mkono wa kuume unasema tumeshinda.
and you say, we have won. Maybe you even jump in your sitting room
Hata pengine unaruka ukiwa pale chumba cha makazi,
and you don't jump here.
na hapa hauruki.
Bwana asifiwe. May the Lord remind you when you watch football
Naomba Bwana akukumbushe unapotazama kandanda
that I am also here.
ya kwamba pia niko hapa, pia mimi niko hapa.
I am also here. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But it represents victory.
Lakini naashiria ushindi, ya kwamba Yesu Kristo tayari ameshinda.
Jesus has already conquered. He has conquered sin.
Tayari ameshinda dhambi, tayari amemshinda shetani, ameshinda kifo.
He has conquered Satan. He has conquered death. We minister from the victory side,
Tunahudumu kutokana na nafasi ya ushindi, si kupata ushindi.
not for victory. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this early church, they ministered from the victory side.
Na hili kanisa la mwanzo walihudumu kutokana na upande wa ushindi, kutokana na upande wa ushindi.
From the victory side. Peter fixed his eyes at the lame man and he said, in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
Ya kwamba Petro aliweka macho yake kwenye kiwete na akasema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
And then he stretched his hand.
Kisha akanyosha mkono wake, akanyosha mkono wake na akamweza kumuinua, akamuinua.
He stretched his hand and lifted him up. Lifted him up. And today we declare every sickness, every delay, every financial struggle, every family conflict, it shall not prevail against you.
Na leo tunatangaza kila ugonjwa, kila kukawia, kila kung'ang'ana kifedha, kila mgongano wa familia haitakuweza.
In the spirit I stretch my hand and I lift you up.
Katika roho nanyosha mkono na nakuinua, nanyosha mkono wangu na nakuinua
I stretch my hand and I lift you up from that that has troubled you for long.
kutokana na kitu kilichokutaabisha.
I have lifted you up in the name of Jesus Christ by the power of the blood and in the name of Jesus Christ.
Naweza kunyosha mkono kwa jina la Yesu Kristo, kupitia nguvu za damu, na katika jina la Yesu Kristo natangaza wewe ni mshindi.
I declare that you are victorious. The right hand also represents divine favor.
Mkono wa kuume pia unawakilisha nguvu za Mungu, kibali cha Mungu.
Divine favor. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We know that Jesus Christ is seated at the right hand of the Father.
Unajua Yesu Kristo ameketi katika mkono wa kuume wa Baba.
It is significant.
Ni ina umuhimu.
We are told in the scriptures that those that shall be on the left, they shall be told, go away, I never knew you.
Tumeambiwa katika maandiko, watakao kuwa mkono wa kushoto wataambiwa nondokeni, si kwa jua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the right hand is significant.
Kwa hivyo mkono wa kuume una umuhimu,
Jesus Christ does not sit on the left.
ya kwamba Yesu Kristo haketi upande wa kushoto, anaketi mkono wa kuume wa Baba.
He sits at the right hand of the Father. It is a place of favor.
Ni mahala pa kibali, ni mahala pa heshima.
It's a place of honor.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. This lame man, he entered the As a beggar,
Ya kwamba huyu kiwete Aliingia langoni akiwa mtu wa kuomba,
but he encountered the favor of God.
lakini alipatana na kibali cha Mungu.
The favor of God.
Kibali cha Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he entered into the temple.
Na akaingia hekaluni, kwa sababu aliingia, akaingia hekalu kama mtu wa kuabudu.
Because he entered into the temple as a worshiper. One encounter with Jesus changed his position forever.
Patano moja na Yesu Kristo libadilisha nafasi yake milele.
Changed his position forever.
Lilibadilisha nafasi yake milele.
And from today, may the grace, may the favor of God abound in your situation.
Na kuanzia leo naomba neema, naomba kibali chake Mungu kikawie juu ya maisha yako, ya kwamba kibali kiongee juu ya familia yako kwa jina la Yesu Kristo.
May favor speak over your family in the name of Jesus Christ. May favor speak over your business, over your career, over everything you do in the name of Jesus Christ.
Naomba kibali kinene katika biashara yako, katika taaluma yako, kutokana na kila chochote ufanyacho kwa jina la Yesu Kristo.
May God lift you up
Naomba Bwana akuisimamishe
where no human effort can take you.
ambako nguvu za mwanadamu haziwezi kukufikisha, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. As we conclude, I want you to remember that any long-standing situation
Tunapohitimisha, nataka ukumbuke ya kwamba jambo lolote ambalo limekawia kwa muda mrefu halina si ngumu kwa mbele za Bwana.
is not difficult before God. Don't normalize problems.
Usifanye shida kwa ya kawaida.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Don't normalize problems.
Usichukuliwe shida kwa kawaida.
We have a God that specializes in impossible situations.
Tunaye Mungu ambaye ni special katika hali zisizowezekana.
He is the unchanging changer.
Yeye ndiye asiyebadilika, lakini hubadilisha.
This man had been lame from birth.
Ya kwamba huyu mtu alikuwa kiwete tangu kuzaliwa.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
But it was not too difficult for God.
Lakini haikuwa ngumu kwa Bwana.
He received the word.
Alipokea neno, hapakuwa na kuguzwa, hapakuwa na kuanguka.
There was no touch. There was no falling. Don't be fixated
Ya kwamba usiweze kuwekwa sana
with touchings and vomitings.
Aha, na kutapika.
Praise the Lord.
Aha.
There was no touch.
Hapakuwa na kuguzwa.
Praise the Lord.
Amen.
Come expecting the Lord to deal with you.
Uje ukitarajia Bwana akushughulikie.
You know, when Bishop came here, he told us one thing.
Unajua wakati askofu alikuja hapa alituambia jambo moja:
Deliverance with dignity.
ukombozi na hali ya heshima.
Those who forgot that,
Waliosahau hayo,
welcome to our YouTube channel.
nakaribisha katika mtandao wa YouTube, tazama pale.
Check it out. He said deliverance with dignity.
Alisema ukombozi kwa heshima, ukombozi kwa heshima.
With dignity. One pastor told me, if he's praying for people
Mchungaji mmoja akaniambia iwapo anaombea watu
and they vomit in the of church,
na watapike kanisani
when they are sober,
wakati wako sawa sawa,
clean your mess.
tumwambia panguza uchafu wako.
Achana ni matapiko hapa. Bwana asifiwe. Say deliverance with dignity.
Amen. Sema ukombozi kwa heshima, ukombozi ulio na heshima.
Deliverance with dignity. Here, Mama Ng'ombe Paul, we had to request her to clean up some mess somewhere. One day, Bwana asifiwe.
Tunaomba mama wa ng'ombe msamaha. Siku moja alikuwa
She became a cleaner.
aliadhilika kusafisha.
Ukiwa na Mama Stacy. Bwana asifiwe.
Amen.
God healed the woman
Ya kwamba Mungu alimponya yule mwanamke ambaye alivuja damu baada ya miaka 12.
with the issue of blood after 12 years. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He healed a crippled woman
Alimponya yule mwanamke kiwete
18 years of a challenge.
miaka 18 ya changamoto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The man at Bethesda,
Kisha mmoja katika Bethesda
he was waiting for the angel to stir up and get in.
aligoja malaika aje na kutingiza maji,
And he grew old in that situation.
na akaweza kukua mzee katika hiyo hali.
He was 38 years.
Alikuwa miaka 38.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Time never limits God's power.
Wakati hauleti upungufu katika nguvu za Bwana, haileti upeo katika nguvu za Bwana.
It never limits God's power. Even that stubborn problem, don't give up on God.
Hata hiyo shida inayosumbua, usiweze kukata tamaa kwa Bwana.
Don't give up on God.
Usikate tamaa kwa Bwana.
If God did it then,
Iwapo Mungu alifanya wakati ule, hata leo anafanya, hata leo anafanya.
He is doing it today. He is doing it today. In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
This miracle that we have read about, Was more than healing.
Miujiza hii ambayo Ilikuwa zaidi ya uponyaji.
Don't just see healing.
Usione tu uponyaji, pia one urejesho.
See also restoration. The man entered the gate as a beggar,
Ya kwamba huyu mtu aliingia langoni akiwa wa kuomba,
but he entered at the temple walking,
lakini aliingia hekaluni akitembea, akilukaluka na kumsifu Bwana.
leaping and praising God. And that is what Jesus still does.
Na hata hiyo hayo ndiyo Yesu ambaye anafanya.
He restores lives.
Anarejesha maisha, anarejesha heshima, anarejesha kusudi, na kisha anarejesha kuabudu, anarejesha kuabudu kwa jina la Yesu Kristo.
He restores dignity. He restores purpose. And he restores worship. He restores worship. In the name of Jesus Christ. Let's all be upstanding.
Wacheni sote tusimame.
We want to make a few declarations.
Tunataka kufanya kukiri, tunataka kufanya wacheni tusimame katika jina kuu la Yesu.
Let's all be upstanding. In Jesus' mighty name. We want you wherever you are.
Tunataka popote ulipo,
You know what has been going through your life.
unaelewa ni nini umepitia maishani mwako, unaelewa hiyo vita ngumu maishani,
You know that hard battle in life. Possibly it may have taken maybe 2 years or even since birth.
pengine imechukua miaka miwili, hata pengine tangu kuzaliwa, lakini haijalishi muda.
But it doesn't matter the duration. We have a Father today.
Tunaye Baba leo, tunaye Bwana leo ambaye ametukumbusha katika nguvu za kanisa la mwanzo, na ndiye yule jana, leo na hata milele.
We have a Lord today that has reminded us about the power in the early church. And he is still the same yesterday, today, and forever. And today on this altar, just as Peter was going into the house of prayer, we are in the house of prayer, and we are declaring that that problem is coming to an end.
Na leo katika haya madhabahu, kama vile Petro alivyokuwa akienda hekaluni, tuko hekaluni na tunatangaza ya kwamba hiyo shida inaenda fika mwisho, hiyo changamoto imefika mwisho kwa jina la Yesu Kristo.
That challenge is coming to an end in the name of Jesus Christ. Whatever has been holding you down, from today I command you to rise up in Jesus' mighty name.
Chochote kilichokushusha chini na kuamuru kuanzia leo simama katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. What has been delaying your marriage or your business to stagnate, we command that business to rise up in the name of Jesus Christ.
Ambacho kimelemaza ndoa yako ama pengine kuleta kutuoma katika biashara, tunaamulisha biashara isimame katika jina la Yesu Kristo.
That your careers to rise up in the name of Jesus Christ.
Taaluma yako isimame katika jina la Yesu Kristo.
That which has been frustrating you since graduation, since your graduation or graduation of your children, from today it shall not frustrate you again.
Kile ambacho kimekuhangaisha tangu kuhitimu, tangu ulipohitimu, ama mahafali ya watoto wako, kuanzia leo hakitakuhangaisha tena.
We rebuke that problem and we command you to arise and shine in the name of Jesus Christ.
Tunakemea hiyo shida na kuamrisha usimame na uangaze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. What has been holding you down?
Ambacho kimekushusha chini.